Hivi karibuni kumekuwa kuna stori mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz na kuna interview ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa mwezi wa tatu. Alifunguka akasema kwamba ana mtoto mwingine ambaye Watanzania pamoja na watu wengi hawamfahamu na kamwe Diamond Platnumz hajawahi kumweka huyu mtoto hadharani. Hivyo baada tu ya Diamond Platnumz kufunguka hayo, watu wengi sana wakawa na shauku na kumfahamu na kumjua huyu mtoto yupoje, kwa sababu sisi tunajua kwamba Diamond Platnumz ana watoto wanne tu. Kuna mtoto aliyezaa na Tanasha, kuna mtoto aliyezaa na Hamisa, lakini pia kuna watoto wawili ambao wamezaa na Zari the Boss Lady. Hao ndio watoto wa Diamond Platnumz ambao wanajulikana vizuri kabisa. Lakini leo hii Diamond anasema ana watoto wengine. Lakini pia kuna documentary ambayo inarushwa Netflix inaitwa Young and Famous. Pale kwenye documentary Diamond Platnumz alisema kwamba hajui vizuri idadi ya watoto wake, wanaweza kawa 5, wanaweza wakawa 6 au hata 7. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuongea na watu wengi sana wakawa wanashangazwa, kwa sababu mara nyingi sana tushazoea kwamba Diamond Platnumz akiwa na mtoto lazima amweke public na vitu kama hivyo. Sasa inakuwaje hawa watoto wengine ambao hatuwafahamu, kwa nini hajawaweka public? Huenda mama zao wana ugomvi na familia ya Diamond Platnumz. Hayo ni maswali pamoja na vitu mbalimbali ambavyo sisi tunaviwaza, kwa nini Diamond Platnumz asiwaachie watoto wake hadharani. Hilo ni jambo ambalo tunajiuliza sana. Lakini kuna jambo ambalo limeibuka na huenda huyu ndiye mtoto wa Diamond Platnumz ambaye watu wengi sana wanahitaji kumfahamu, watu wengi sana wanahitaji kumjua kwamba huyo mtoto yupoje. Diamond Platnumz akiamua kuweka kitu private, basi kweli anaweka private, lakini this time huenda mama mzazi wa Diamond Platnumz amemfichua huyu mtoto wa Diamond Platnumz. Kuna picha ambayo Mama Dangote ameposti siku kama tatu, siku nne zimepita kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pale chini hajaweka caption yoyote. Ukiingia pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, na hizo comments ndizo ambazo zimetupatia picha kidogo kwamba huenda huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ukienda pale chini kwenye comments, watu wengi sana wanasema huyu binti ni nani Mama Dangote? Mbona kuna baadhi ya sifa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaelekeana kabisa na mtoto wako Diamond Platnumz. Basi tuambie kama huyu ndiye mtoto wa Diamond Platnumz au inakuwaje? Hivyo watu wengi Instagram wameweka msimamo kwamba huyu ambaye wanamuona kupitia hii picha ambayo Mama Diamond Platnumz ameposti, watu wengi wanahisi kwamba huenda huyu ndiye mtoto wa Diamond Platnumz, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanya na kupelekea watu wengi wahisi hivyo. Kwanza kabisa, tazama mdomo wa huyu dada ambaye amesimama hapo kutani. Hii picha amepiga nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote. Itazame kwa makini kabisa hii video na angalia namna ambavyo wamefanana midomo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hata kucha inaonekana wamefanana na Diamond Platnumz. Kama unamjua vizuri Diamond Platnumz, sifa yake moja kubwa kabisa, ukiwa naye katika mahusiano ya kimapenzi na ukabahatika kuzaa naye, basi jua kabisa utatoa photocopy ya Diamond Platnumz. Mtazame mtoto wa Tanasha Donna jinsi alivyo sasa hivi, utaona ni copy kabisa ya Diamond Platnumz, namna walivyofanana. Kila kitu ambacho anakifanya mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz vinaelekeana sana, hadi watu wanasema kweli hajamfananisha tu sura, lakini pia amefananisha vitendo ambavyo anavifanya kila kukicha. Lakini pia ukiachana na Naseeb Junior, ukija kwa upande wa Tiffah, Tiffah amefanana vile vile na Diamond Platnumz na watu wengi bado wanampongeza sana. Sasa leo hii na huyo tena amepatikana mwingine, na inaonekana kabisa watu wanasema kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya mtoto wa Diamond, ya anayesemekana kuwa mtoto wa Diamond Platnumz kuonekana. Andika hapo chini komenti yako, unahisi kweli anafanana na msanii Diamond Platnumz au unahisi ni maneno tu ya watu ambayo wameamua kuzusha ili tu siku ziweze zikaenda. Asante sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.